Kuonja, laza chukua utest kidogo. Tuwenzetu mpaka town kati kwamba tuweze kufanya interview ya kidogo pamoja na watu wazima. Take 5.
TV Africa. TV Africa.
Wewe unaitwa nani?
Fresh mzee. Mimi naitwa Eric.
Unaitwa Eriki. Ni Eliki au Eriki?
Eric.
Eriki. Wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kahama lakini nazaliwa Kigoma, wilaya Kakonko, kata ya Kasaka.
Okay, bwana, sisi huko kwetu tumeshapita, tumefanya video yetu mara mwisho, tumekwenda mpaka mpaka wa Tanzania na Burundi. Tumekwenda sehemu moja inaitwa Muhange. Unafahamu Muhange wewe?
Mwange naipata vizuri.
Tumekwenda mpaka Kabale, unapafahamu Kabale?
Nawapata vizuri.
Basi kwa tumekwenda. Sasa mimi leo au kwanza kabisa unazungumza na wadau wa channel ya Mayo TV Africa. Ukiingia kwenye YouTube ukiandika Mayo TV Africa utaweza kupata sawa sawa. Swali langu kwako ni moja tu, kwamba kati ya wanaume na wanawake ni kundi gani ambalo linaongoza kuwa na tabia mbaya?
Kwa ujumla mimi ninavyojua useme. Mzee hilo swali gumu sasa.
Nani anaweza kujibu swali hili? Hebu tupe jibu kama hebu wewe unaonaje ni kwamba kati ya wanaume na wanawake ni kundi gani ambalo linaongoza kuwa na tabia mbaya na kwa nini?
Wanaume.
Kwa nini?
Wanaume wengi ni magenge, wanasababisha hiyo wawe na tabia mbaya. Kwa wanashawishi wanawake na wenyewe kujiingiza kwenye nini? Kwenye tabia mbaya. Tuseme kama uvutaji wa bangi, mirungi, unaona?
Bwana, mambo vipi? Kuna swali moja hapa. Kati ya wanaume na wanawake. Wewe kwanza unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Emmanuel James.
Wewe ni msanii?
Mimi nilikuwa msanii lakini nimeacha.
Okay. Kuna swali moja leo naongea na channel ya Mayo TV Africa. Kati ya wanaume na wanawake ni kundi gani linaongoza kuwa na tabia mbaya?
Sasa kwangu mimi naona kama vile ni wanawake.
Kwa nini?
Kwa sababu mara nyingi sana wanawake ambaye yeye tuseme kiujumla anaweza akasema kwamba anaenda kuolewa ila anaenda kujaribu. Kwa yeye anafikiria anaenda kujaribu. Kwa sababu mara nyingi sana wanawake wanatumia kwenye upande wa pesa. Kama una pesa anakuingia ndani.
Mpenzi mtazamaji, pembeni pale kuna mama ambaye anaweza kusaidia swali letu kwamba kati ya wanawake na wanaume. Mama, habari za saizi mamangu? Karibu ambao uko hapa kidogo. Njoo nikuulize swali moja. Wewe unaitwa mama nani? Mama Juli. Mama Juli hapo naongea na watu wa channel ya Mayo TV Africa ambayo inapatikana kwenye YouTube. Leo tuna swali moja ambalo limetuleta kufanya utafiti kwenye wilaya ya Kahama kwamba kati ya wanawake na wanaume ni kundi gani linaongoza kuwa na tabia mbaya? Wakina mama, kwa nini? Na kwa nini? Eti blaza, kwa nini? Kati ya wamama unaitwa nani kwanza?
Jina naitwa Mr. Joseph, mkazi wa mji wa Kahama.
Wewe ni mwanafunzi?
Wanafunzi wa chuo kikuu Mwanza.
Mwanza. Kuna swali moja linatusumbua sana. Kati ya wanaume na wanawake ni kundi gani ambalo linaongoza kuwa na tabia mbaya?
Kundi linaloongoza kuwa na tabia mbaya ni kundi la wanaume, kwa sababu mwanaume anajiona bora sana kuliko wanawake.
Kwa nini?
Katika hali hiyo inapelekea mwanaume kufanya matendo ambayo yanayopelekea yani kujiona yeye ni bora, kwa kupitia matendo yale yanasababisha na
Mpenzi mtazamaji wetu, kwa sababu ya hali ya ambayo tumekuta kwenye wilaya hii ya Kahama, naomba tufanye utafiti tukiwa kwenye hali fulani ya utulivu, kama utaona kwamba mvua inanyesha, lakini pia hatuwezi kulaumu kwamba kwa nini mvua inanyesha, lakini tuamini kwamba yote haya ni kwa sababu ya baraka za Mwenyezi Mungu ambaye anatoa neema na kubwa kubwa na zile ambazo ni ndogo ndogo. Naomba tuweze kusimama hapa kwa sekunde chache ili kwamba TV. Inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza, labda cameraman usimame kwenye kivuli kidogo. Inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu ya Mayo TV Africa. Nikuombe kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukalike, lakini pia unaweza ukashare ili kwamba tuweze kwenda sababu. Kumbuka kwamba swali letu leo ambalo limetuleta kwenye wilaya hii kama ni swali moja tu kwamba kati ya wanaume na wanawake ni kundi gani ambalo linaongoza kwa kuwa na tabia mbaya. Hilo ndio swali letu ambalo limetutoa mbali, ndio swali ambalo limetuleta. Kumbuka kwamba video ya kwanza iliyopita tumefanya interview tukiwa pale Burundi, lakini pia nyingine tumefanya tukiwa Uganda. Kama hujafanikiwa kuzipata hizo, unaweza kuingia kwenye channel yetu ya Mayo TV Africa. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini. Watoto hamjambo? Njoni, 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 msiogope. Wewe unaitwa nani? Nani? Allen. Ni Aren au Allen?
Allen, wewe unasoma darasa la ngapi? La tatu. La tano. Okay. Unawafahamu wanawake na wanaume? Wewe ni mwanamke? Kati ya wanaume na wanawake ni kundi gani ambalo unahisi kwamba wanaweza kuwa na tabia mbaya? Wanawake. Watoto wote njoni hapa niwape zawadi. Njoni, njoni. Njoni niwape zawadi. Njoni. Mbona mnaogopa sasa? Mnaogopa nini sasa? Niwape kazi moja. Semeni Mayo TV Afrika kwa sauti moja, mbili. Wewe unasoma la ngapi? La tatu. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 1 leo. Leo mwezi wa ngapi? Leo tarehe ngapi? Mpenzi mtazamaji wetu, hatuna mengi ya kuzungumza. Leo nilikuwa na watoto hapa. Nimejaribu kuwauliza maswali matatu ili kwamba waweze kutueleza kwamba kati ya makundi hayo, kati ya wanaume na wanawake, kwamba ni kundi gani ambalo linaongoza kwa kuwa na tabia mbaya. Ulikuwa nami Dr. Mark kutoka channel hii ya Mayo TV Afrika. Mtazamaji wetu wa channel yetu ya Mayo TV Afrika, nikombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu hii, usisahau kusubscribe na kulike ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Lakini pia kumbuka kwamba leo tupo wilaya ya Kahama, na maanisha kwamba huu ni mkoa wa Shinyanga. Hapa leo nipo Kahama. Naambiwa kwamba hili eneo linaitwa ni Zanzibar Pizza. Kwa wewe ambaye unatokea mikoani Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, usisahau kufika maeneo haya. Panaitwa ni Zanzibar Pizza. Kama unaweza kuona kwamba kuna mishikaki mizuri sana na bei yake ni bei ambayo ni ya kawaida kabisa. Ni bei ambayo ni ya kawaida kabisa. Wanasema kuna kwa upande huu wanasema ni nyama ya ng'ombe ambao wanasema ni shilingi 1000, lakini pia kuna mishikaki ya shilingi 500 500. Kwa hiyo ni kwamba unapotembelea wilaya hii ya Kahama usiache kufika mazingira kama haya kwamba uweze kupata mambo mawili matatu. Nikombe tu kwamba endelea kufuatilia video zetu, kwa kwamba tumekuwa tukiletea video kibao. Moja pia ni ile ambayo tumefanya tukiwa Uganda pale Kampala, baada ya kuona kwamba tunafuatilia ndugu yetu Bobi Wine ambaye ana kampeni zake pale nchini Uganda akiwa anapeperusha bendera yake ya chama cha NUP kwa maana kwamba ya mwamvuli. Lakini pia tumefanya video kibao. Nikombe tu kwamba video zetu mara nyingi ni kwamba tunafanya za hapa na pale. Kwa hiyo nikombe tu kwamba usisahau kufuatilia video zetu ili kwamba uweze kuenjoy na kupata vitu ambavyo ni amazing kabisa ambavyo huwezi kupata kwenye channel yoyote, kwa kwamba Mayo TV Africa ndo channel, the number one channel in Africa. Mpenzi msikilizaji wetu, mtazamaji wetu wa video zetu, brother, nyama yetu bado nyama inakamilika. Umesema ni shilingi ngapi? Shilingi 500. Mpenzi mtazamaji wetu, kama unavyoona kwamba tunakwenda kulipa shilingi 1500. Tunakwenda kuna kameramani hapa kidogo na pia niweze. Asante sana. Mpenzi msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, tumesema kwamba leo tupo wilaya ya Kahama. Wanasema kwamba eneo hili linaitwa ni Zanzibar Pizza. Kama itakuwa basi ni mara yako kufika kwenye wilaya hii ya Kahama mjini, usiache kufika mazingira kama haya ili kwamba uweze kupata vitu ambavyo moto kabisa. Naomba niweze kuonja mshikaki huu. Wow. Mpenzi msikilizaji wetu na mtazamaji, nikombe tu kwamba wakati unaendelea kutafuna vitu hivi, endelea kufuatilia video zetu za hapa na pale ili kwamba uweze kuwa moja kati ambao wanaonufaika. Asante sana.